Januari 24 mwaka huu, Global TV ilikuletea habari ya kusikitisha kutokea Keko Magurumbasi jijini Dar es Salaam, ambapo kulitokea tukio kubwa na la kusikitisha kuhusiana na mrembo aitwaye Latifa. Latifa alidaiwa kufariki dunia kwa kuchomwa moto na mpenzi wake anayetajwa kwa jina moja la Said. Kwa mujibu wa mama mzazi wa Latifa, alipokea taarifa za kuungua kwa mwanae huyo, ambapo katika kuokoa uhai wake alikimbizwa katika hospitali tofauti kuanzia Mbagala, Temeke hadi Muhimbili ambapo ndipo alipoaga dunia. Hii leo Januari 26 mwaka huu, mwili wa Latifa umetolewa Muhimbili na kufikishwa alipokuwa akiishi marehemu Keko Magurumbasi na tayari umesafirishwa kuelekea kijiji cha Mkiu, wilaya ya Mkuranga kwa ajili ya maziko. Global TV tunatoa pole kwa familia ya Latifa, ndugu jamaa na marafiki ambao walieleza kuguswa na mkasa huo wa ndugu yao. Imeandaliwa na Dennis Mtima, naitwa Mbawala. Ni kusisana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.